Kutoa taarifa watakapokuja makarani, tuweze kuitekeleza sensa kwa umakini, lakini pia tuweze serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo kupitia takwimu hizo kwa upande wa afya, lakini elimu na mambo mengine.
Ikiwa imebaki masaa machache kuelekea usiku wa sensa, wananchi wa jimbo la Dimani wamefurahia bonanza la Dimani Sensa Cup ambapo michezo mbalimbali ilishindaniwa. Akizungumza katika bonanza hilo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema kupitia mashindano hayo yameweza kufikia lengo lililokusudiwa kwa wananchi wa Dimani kwa kuhamasika katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Hivyo ametoa wito kwa viongozi wengine kuendelea kuhamasisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya kitaifa ili kusaidia serikali kupanga mipango ya maendeleo.
Niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wa jimbo hili na hasa Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Dimani, Mheshimiwa Mwanasha, kwa kuunga mkono shughuli za kiserikali ikiwemo hamasa dhidi ya sensa ya watu na makazi. Na wao waliamua kwa makusudi kuanzisha ligi ambayo ilikuwa inalenga kuwahamasisha vijana, wazee na wananchi kwa ujumla katika jimbo lake kwa lengo la kesho tukijaliwa tarehe 23 wananchi hawa waweze kushiriki kikamilifu kujitokeza na kutoa majibu sahihi kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Lakini pili, nipongeze kwa kuandaa michezo mbalimbali ikiwemo riadha, mbungo na kadhalika, na nipongeze kwa jinsi ambavyo wamesoma utenzi. Watoto wetu wale waliosoma utenzi mzuri wenye maudhui ya jambo hili, na niwashukuru kipekee kwa kunivisha skafu ya sensa ya watu na makazi. Mimi binafsi niseme nimefarajika, lakini anachokifanya Mheshimiwa mwakilishi sio tu hamasa ya sensa, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo inataka kudumisha na kuimarisha michezo, kuweza kuibua vipaji mbalimbali katika michezo. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, michezo ni amani, michezo ni umoja. Kwa hiyo michezo hii inakuja kuleta umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa jimbo hili la Dimani. Lakini michezo pia ni uchumi. Wale watakaocheza vizuri watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuonekana vipaji vyao na kununuliwa nje ya jimbo la Dimani, nje ya Zanzibar na hata duniani kwa ujumla.
Akitoa pongezi kwa mwakilishi wa jimbo hilo, Ayubu amesema alichokifanya mwakilishi wa jimbo hilo ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuibua michezo mbalimbali kwa vijana na kupata fursa ya ajira sambamba na kuendeleza amani na utulivu iliyopo nchini.
Mimi binafsi niseme kwamba nimeridhika. Nimeridhika kwamba malengo yaliyokusudiwa kupitia mashindano haya ya Sensa Cup katika jimbo la Dimani yamefikiwa. Wananchi kama tunavyowaona ni wengi, wamehamasika kwa wingi. Hii ni ishara tosha kwamba dhamira ya jambo hili imefikiwa vizuri. Nitoe wito tu kwa viongozi wengine wote waendelee kuiga mfano huu mzuri wa Mheshimiwa Mwanasha, mwakilishi wa jimbo la Dimani, namna ya kuwakusanyisha wananchi au jamii na kuweza kutoa mchango wako wa maendeleo kwao ni sehemu ya jambo la kuigwa. Zaidi ya milioni 5,600,000 zilitumika katika tamasha hili. Niipongeze sana kamati iliyoandaa tamasha hili au mashindano haya, imefanikiwa vizuri, na kwa kweli kutoa jezi kwa kila timu ni dalili na ishara ya kwamba michezo hii hata nje ya Sensa Cup itaweza kuendelezwa na timu hizi zitaendelea kukua zaidi ya hapo.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Dimani Mwanaasha Hamis Juma amesema ameamua kuanzisha mashindano hayo kwa lengo la kuhamasisha na kukuza vipaji kwa vijana. Ana imani kubwa kwa wananchi wake kuwa watashiriki na wapo tayari kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi.
Leo ni siku ya kupitia sensa jimbo la Dimani, kwa maana ya jina tumelipa Dimani Sensa Cup, na tulianza tarehe kama sikosei 20, 23 toka mwezi wa 7 kwa kushirikisha timu 12 ambazo ndani ya jimbo la Dimani tumetoa katika matawi yetu 12, na bahati nzuri leo tumehitimisha. Lakini katika kuhitimisha hii tulikuwa na michezo mbalimbali ndani ya jimbo la Dimani, na leo pia tumepata kuona michezo hiyo kama vile nage kwa wanawake, lakini pia tukacheza kuvuta kamba katika timu mbili kwa maana ya timu ya Dimani pamoja na Kombeni, lakini pia tukawa na mbio za mita 100 pamoja na relay. Yote yalifanyika katika uwanja huu. Ina lengo lile lile tu la kuhamasisha Wananchi wahesabiwe, na bahati nzuri tumehamasisha vizuri sana, na leo hii tunaamkia mkesha wa kuamkia siku yenyewe tarehe 23 mwezi wa 8 ambapo ni kesho, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atujalie tufike. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Dimani tupo tayari kuhesabiwa, na tuna ujumbe kwamba sensa kwa maendeleo, tupo tayari kuhesabiwa au tujiandae kuhesabiwa. Kwa hiyo kama mimi mwakilishi nimeona nianzishe mashindano haya kwa sababu najua michezo ni furaha, michezo ni upendo, lakini michezo pia inawakutanisha watu. Kwa hiyo kama inatukutanisha, najua lengo letu la kuwaambia kwamba wawe tayari kuhesabiwa litakuwa limetimia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Dimani, lakini na maeneo mengine majirani kwa kutunga mkono siku yetu hii ya leo kwa lengo lile lile. Tunajua mashindano haya wamehudhuria watu mbalimbali, lakini pia wametusikia watu mbalimbali. Kwa hiyo tumeanza kwa jimbo la Dimani, lakini wananchi wengine wote ndani ya maeneo jirani, lakini kwa nchi nzima wako tayari kuhesabiwa, na nina imani wataifanyia kazi siku ya kesho kwa kubaki majumbani ili kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kumuunga mkono Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu tu ana mambo mazuri na mipango mizuri ndani ya nchi hii ili kuleta maendeleo. Na hatuwezi kupata maendeleo kama haijajulikana idadi ya wananchi au ya watu waliokuwepo Tanzania.
Naye mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki Mohamed Mahmud Ali amesema ni vyema wananchi kuondoa hofu kwa makarani watakaokuja katika nyumba zao na kutoa taarifa sahihi ambazo zitasaidia serikali kupanga mipango mbalimbali ya kukuza uchumi wa taifa.
Tumekuja kwenye bonanza la jimbo la Dimani kwa mwaliko rasmi wa Mheshimiwa mwakilishi wetu Mwanaasha Khamis Juma, na tumekuja kama waalikwa, lakini tumekuja kama viongozi. Kwa kweli tumefurahi sana, na sisi tumejifunza kitu. Bonanza hili linawashirikisha watu wa ngazi zote, mpaka watu wazima wa vijana wako hapa kwa ajili ya kuhamasika. Kubwa na nia madhumuni ya bonanza hili ni sensa. Sensa kwa ajili ya kuhesabiwa pamoja na makazi. Tulichokusudia hapa, wananchi wote wakubwa kwa wadogo, serikali imetuhimiza tusisahau kesho tukijaliwa kwenye tarehe 23 tusiondoke majumbani kwetu kama tulivyoelezwa, tukae tuwasubiri watu waje tuhesabiwe kwa manufaa ya nchi. Tena tusiogope, maana kuna kitu uoga kidogo kwenye binadamu. Kwa hiyo utaulizwa maswali, utaanza kuona labda mimi huyu kwa nini maswali kama haya na mimi nataka kuhesabiwa tu. Hapana, serikali inataka kupanga mipango yake kulinganisha na idadi ya wananchi inayowaongoza. Mfano mdogo, hata sisi majumbani kwetu tu hatunui kitu, hatufanyi kitu chochote bila ya kujua idadi ya watu ambao tunawaongoza ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata ukinunua mchele, ukifanya nini, lakini unafanya kitu kulinganisha na idadi ya watu wako ndani ya nyumba. Hata serikali inafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tusiogope. Sensa ya mwaka huu ni aina yake kabisa. Maswali yatakuwa mengi, msiogope. Ni kwa sababu wanataka kujiridhisha katika kila hali. Sasa hivi dunia imebadilika, inakwenda kisayansi na teknolojia. Kwa hiyo hakuna haja taarifa zako zote ambazo utazitoa ni siri, haziwezi zikawekwa dhahiri. Kila mtu na taarifa zake na kila mtu na habari zake. Kwa hiyo familia zote zitahesabiwa. Tukae nyumbani kwa salama na amani. Tukimaliza kuhesabiwa, basi tutaenda kufanya shughuli zetu.
Katika bonanza hilo la Dimani Sensa Cup lililoandaliwa na mwakilishi wa jimbo la Dimani, ambapo zaidi ya shilingi milioni 5,600,000 zimetumika kwa ajili ya kununua zawadi mbalimbali kwa washindi waliopata ushindi katika michezo hiyo. Toa mashirikiano kwa karani wa sensa atakayekuja kukuhoji hapo ulipo. Sensa kwa maendeleo, kuwa tayari kuhesabiwa. Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.